Turudi tena Warumi 8:26. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tu, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hapa anasema Roho anatusaidia. Nachotaka uone ni kwamba anaposema Roho anatusaidia, Roho anatuombea, actually sio kwamba Roho Mtakatifu anakaa hapa anaanza kuomba. No. Roho Mtakatifu anatenda kazi kupitia sisi.
Amen.
Tuko pamoja hapo?
Amina.
Roho Mtakatifu hatendi kazi peke yake. Kwa hiyo Biblia inavyosema anatuombea, sio kwamba Roho Mtakatifu anakaa hapa, wewe au unaamka usiku unasema Roho Mtakatifu nimeamka, naomba uniombee, kwa sababu kwenye Warumi 8:26 imesema waga unatuombea. No, haiko hivyo. Roho Mtakatifu Biblia inavyosema kwamba anatuombea ni kwamba anaomba kupitia sisi. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba anatusaidia, yupo kutusaidia, kutuwezesha, kutupa uwezo.
Amen.
Sasa kati ya muujiza mkubwa wa mtu wa Mungu ni muujiza wa maombi. Ni muujiza wa nini?
Wa maombi.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu bado hamjanielewa. Muujiza mkubwa ambao mtu wa Mungu yeyote wa kwanza, muujiza wa kwanza ambao unauhitaji ni muujiza wa maombi. Yaani ukiweza kuwa mtu wa maombi tayari una muujiza wa kwanza.
Amen.
Kwa sababu maombi ndio yanafungua karibia kila kitu.
Amen. Amen.
Haleluya. Fanya mambo yote ila ukiondoa maombi hayana umuhimu.
Amina.
Hubiri neno, lakini kama hakuna maombi yaliyotangulia au yatakayofuata baada ya neno, hakutakuwa na matokeo.
Amen. Amen.
Mtu yoyote wa Mungu ambaye maisha yake ya maombi yamekufa, huyu hawezi kuexperience maisha ya miujiza.
Amen.
Utafanya mambo yote lakini huwezi kuexperience miujiza. Maombi ndiyo yanatuconnect na uungu wa Mungu. Maombi ndiyo yanatufanya tupokee vitu kimiujiza.
Amen.
Maombi ndiyo yanatufanya tuhamishe vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho tuvilete kwenye ulimwengu huu.
Amen.
Tuhamishe vitu ambavyo Mungu ametutunzia mbinguni tuvihamishe.
Amen.
Maombi ndiyo yanafanya ufalme wa Mungu uje hapa duniani. Maombi ndiyo yanafanya mapenzi ya Mungu yatimie hapa duniani kama mbinguni juu.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu cha kwanza anatusaidia kuomba. Na ndio muujiza wa kwanza ambao unaupokea leo katika jina la Yesu. Lazima uondoke na roho ya maombi.
Amen. Amina.
Nasema lazima uondoke na roho ya maombi.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Sasa angalia, anasema hivi, hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Watu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kwa nini tunapoongelea habari za Roho Mtakatifu. Hapa neno linasema kwamba anatusaidia. Na nimekuambia kwamba Roho Mtakatifu hatendagi kazi peke yake, tunatenda kazi pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye hajui namna ya kushirikiana na Roho Mtakatifu, kuna vitu hawezi akaviona.
Amen.
Kuna uwezekano umeokoka kweli, umejazwa Roho Mtakatifu kweli, lakini nataka nikazie hapa. Anasema Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutambua. Naomba hapa kila mtu anisikize vizuri.
Amina.
Wakati naomba nimepewa hapa nipaikie msisitizo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kati ya maombi ya kiwango cha juu ni haya maombi ya kuugua. Amina watu wa Mungu.
Amen.
Yaani ni yale maombi ambayo unaomba kwa mzigo. Sasa anayeomba sio wewe, ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu anashirikiana na wewe. Sasa anashirikiana na wewe kivipi? Hivi unajua kwamba kwenye utendaji kazi wa Roho Mtakatifu hisia zetu ni za muhimu?
Amina.
Mnalijua hilo?
Amen.
Hujawahi kujiuliza kwa nini wamama wengi na wadada wengi huwa ni rahisi sana wapokee Roho Mtakatifu kuliko wakaka na wanaume? Haleluya.
Amina.
Unaweza ukasema hapa tunaita watu wajazwe Roho Mtakatifu. Ukashangaa wamama na wadada wanajazwa haraka kuliko wanaume. Kwa sababu wanawake waga ni watu wa emotion. Haleluya.
Amina.
Unafikiri kwa nini Roho Mtakatifu anawatumiaga sana wamama kuomba kuliko wanaume? Sio kwamba wanaume Mungu hawezi kuwatumia, ila Mungu Roho Mtakatifu anatenda kazi kulingana na wewe unavyojua kuconnect hisia zako na yeye.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ngoja nikupe mfano.
Ikitokea leo ukaambiwa kuna mtu anaumwa, lisipokugusa, Roho Mtakatifu hawezi kukufanya uombe kwa kuugua, halijakugusa.
Mm. Amina. Amen.
Ila ukiambiwa kuna mtu anaumwa ukaguswa, ukiingia kwenye maombi kwa sababu hisia zako zimeguswa, ukianza kuomba, Roho Mtakatifu ana wepesi wa kukutumia kwenye yale maombi kuliko yale maombi ambayo haukuguswa.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndio maana kwenye Biblia ukisoma habari za Hana, Hana ni kati ya mwanamke ambaye ana display utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwenye Agano la Kale.
Amen. Amina.
Kwa sababu Hana aliomba mpaka Eli kuhani akasema huyu mwanamke amelewa. Kitu hicho hicho utakiona siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste walipojazwa Roho Mtakatifu, wale Wayahudi waliokuwepo pale walisema hawa watu wamelewa. Do you remember?
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hana wakati anaomba, aliomba mpaka maneno yakawa hayasikiwi, ikabaki anaongea roho yake na Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 anasema anenaye kwa lugha asemi na watu, anaongea na Mungu. Yaani Hana alifikia ile dimension ambayo haongei tena maneno watu wamsikie, ana communicate na Mungu.
Amen.
Yaani ame display utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na utaona maombi yake yalijibiwa. Lakini aliomba kwa mzigo. Aliomba kwa moyo wake wote. Sasa hapa kwenye kuomba kwa no, jamani naombeni nisikilize vizuri sana. Wengi tuna maombi yale ya kukemea ni mazuri, maombi ya kuvunja ni mazuri. Ila niwaambie, kama kuna maombi ya kiwango cha juu ni haya hapa, kuomba kwa kuugua. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Maombi ya kiwango cha juu ni haya maombi ya kuomba kwa kuugua.
Cha juu.
Sasa ili uweze kuomba haya maombi, lazima ujue kuunganisha hisia zako wewe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu hatendi kazi peke yake. Hata kama Roho Mtakatifu yupo, hisia zako zisipo connect, huwezi ukapokea.
Yes.
Haleluya, huwezi ukapokea.
Amen.
Kwa nini? Roho Mtakatifu anatenda kazi kupitia sisi. Hatendi kazi yeye peke yake.
Yes.
Anatenda kazi kupitia nani? Kupitia sisi.
Kupitia sisi.